Hiyo ni ukora number one. How can you be a speaker na unawekea MCA wako mapilipili kwa macho, eh? Hiyo ni criminal. Hiyo ni criminal.
Ni wajanja hata wamentioningi kenye atakupe. Unaona amesema mko ngapi? Unaona mko 6 na chief blogger sasa 6. Nisikia sawa. Anatoa hapo 30,000. Naambia pia chief blogger nawagawia huku tena. Kai.
Ndio mabloga kula thao tano.
Hmm?
Mabloga kula thao tano.
Alikuwa kula pesa mingi ni kuandika. Nume nifanye. Kwani nadhani watu wangapi wataona hiyo post? Watu ushago wataona hiyo. Aya, unasikia haya. Si tuko sawa. Kila mtu hapo amenunua unga. Yeah. Si kila mtu ananunua nani unga. Sasa nikikuja campaign na ndapanga nyingi zaidi. Unasikia kiongozi bana tuko njaa hii ni ya wewe. Mimi napenda kusumbua sana, unasikia mengi hapo tena anatoa 10. Kila mtu mbili mbili za lunch. Tokeni hapo. Alafu unaona chief blogger amebaki kiongozi, unajua mimi huwezi niweka hivyo. Na bwana nimepesa unasumbua, unanisumbua sana. Kila saa ukikuja hapo unataka nikuongezee. Anatoa na 10. Shika. Usinipigie simu. 3 days later, morning kiongozi. I was asking if you could pay my rent. Nilikupea 15,000 juzi bwana.
No.
What is wrong with you? Chief blogger alisere zote hiyo siku. Hivi wallet. Eh? Na kunywa Guinness, Guinness. Na ikuja ikiwa baridi.
Ndio kitu cha
Eh? Asi hivyo chief blogger. Umekugira kwa tia. Lakini hivyo ndo siasa upepa ufala. Mimi nishaikuwa kwa hizo manini so najua. Aya na mana big man on your head top right about now manze ni ROUNDTTOWN. On the episode manze another one manze. Tuko episode
6.
6 manze. World Cup maneno zimeshika wewe hadi tumesahau kurekod. Lakini tuko ndani ya mix deadly mbaya sana. Kwa niko nakwambia politicians obeba wase ufala mbaya sana. So unapata blogger ameshinda akiandika vile oh, huyu mwanasiasa anafaa nini. Ukiona vile blogger anaishi hata unaona tu hakuna haja ya siasa wallahi. Unaona? Juu mwanasiasa kazi yake ni kukutumia. Wengi wao wanakuga ni wewe ni stepping stone to ile kiti anataka. Unaona? Wewe si platform ama wewe si nini anaweza build along. Wewe ni stepping stone.
Si mjengane ya kutumia
Ah ah. Mjengane alafu ni akutumie aende. Sasa huko anakuwa anakutumia zile bob mbili, unaona akisharudi tena bob mbili, bob tano, hauwezi kosa kula. Mpaka sasa alafu politicians ni kama cult. Loyalty ni more important than anything.
kwao.
Yeah. Wewe si ulianza kuandikia ule blogger mwingine ile kiongozi mwingine opposition, eh? Mbona unakuja hapa? So, labda ni mtu alikuwa ameamua ah, huyu kiongozi ni ufala.
Acha niende katafute mwingine.
Acha niandikie opposition ni kama itaingia.
Mm.
Kumbe kiongozi hajakuwa akitoa do miezi kama mwaka moja na nusu, mmekaa njaa. Juu mara kwa bloggers wanakulaga do. Kono na saa hii. Saa hii mpaka next year hivi. Bloggers watakuwa na ball. Unaona? Juu hao ndio wanatumika kuuza sera kwa mitandao. Na unajua blogger akiuza sera kwa mtandao, chances are itafika kwa street, kwa street ita spread. Propaganda inauzangwa hivyo. Sasa saa hii ndio wataanza kushika maziwa. But later on after elections zimeisha, damn, kandarasi kwanza inapungua, ni utafute kazi. Unaona? Sasa kama kiongozi wako hawezi kupeleka pale akuweke kanjo, akuweke kwa komiti ya CDF, yani akupange akuweke vizuri, hautaisaidika. So ujue manze, politics ni ya politician, ni politics, ni ah, sina tena goons.
Sawa ni mabloga. Kuna tena magoon sasa.
Goons wanaekangwa ile design ya kitu ya kwanza, mse ni mobilizer. Goons ni ile jina tu imetumika juu wanavuruga, but ni mobilizers. Au ni wale wase unasikia kiongozi anakuja hapa mwiki ama anakuja area fulani,
Nyi kazi yenyu ni kuvuruga.
unasikia ni aje kiongozi anaambiana kama anakuja Friday, hiyo information ishaingia ground Tuesday, Wednesday, ya unaona rumors, sawa, but by hiyo Friday Ule chief mobilizer anajua ni akina nani wanakula pake.
Mm.
Sawa.
Kina Swale sasa.
Ni akina nani watapata pake, ni akina nani watatokea mkutano na wakose kitu. Ya, kuna wase watabahatika wapata hata maruabe, wengine mapanchi. Si kila mtu hupata. Sasa ina dependingi mali umejialign. Ukijialign na umse mnajuana in a very, very close range, utasaidika. Kama mnajuana on a personal level, unasaidika. But kama wewe ni wa kuitwa na nimesikia kuna mkutano, wewe kama huwezi jipigania hapo, bulanda. Unaona? So goons ni more of mobilizers. Hao ni wase unasikia kama tuseme Karauri, MP wa Kasarani anatokea area fulani. Tuseme area gani, Infinity. Mobilizers wa huko wanafaa waweze kuitana, crowd yake ionekana ni kama kuna wasee so tatu to punch. Hao ni wasee wengi. But kwa wasee so tatu to punch, chances are hata wasee 50 ndio watakula hiyo do max. Sawa. Juu mara mob hiyo do inagawangwa. Kuna ule sasa msee kuja na kiongozi anafaa pe hii do au goons wagawe. Na bado yani kuna a lot of middlemen.
Yeah. Kuna nini hapo katikati.
Lakini sasa bado kuna wasoga. Kuna bado kuna kiongozi mwenye ataorganize kazi vizuri, awaite kwa kama kwa kirestaurant tu, hata si restaurant, like hizo places zenye ziko na place ya kuchill nje. Mnaenda hapo, ukitoka unapewa bob na unga, bob na unga. Au goons au wanabakingi baadaye. Yenye mkishatoka wanabaki, kila mtu anapewa pake ya. Lakini sasa huyu mwenye aliita hao goons ndio yu huambiana Mansa anafaa baki, huyu anafaa baki, huyu anafaa baki, wewe endea unga. Acha kunikula kichwa, endea unga na bob huko. So unapata ni watu watano, sita, saba, 10 max ndio wanakula pake nzuri. Kuorganize tu area juu. So unapata kuna goon, hiyo mobilizers ni inakuwa ni kila ward. Unaona kila ward iko na mobilizers wake. So unapata kama Mwiki ward iko na mobilizers wake, Njiru mobilizer, Ruai mobilizers, Utawala mobilizer, hivyo Mihang'o hivyo. Ukienda hivyo Nairobi, ikiendelea tu kwa kubwa, kuna mobilizers wa kila area.
Kwa hivyo nasema sahii goons wako kazi pia kama bloggers.
Sasa hiyo wakomboka, sasa hiyo wakomboka. Kila mtu anatafuta kuona vile huyu mwanasiasa atarudisha hii dojo. Hakuna kitu amekuwa
Kwa hivyo pia wako busy.
Hakuna kitu amekuwa akifanya. Yeah, mara mob hii story inakuwaga ni juu umse amejaribu. Unasikia kama maendeleo imekuwa ikifanyika, hiyo siasa itaikuangi sana. Hii inakuwaga tu ile amekam. Sasa unaona kama maendeleo imefanyika, ana kiongozi anakujaga kuempower. Nasikia vijana wa group fulani walipewa masenke, vijana wa group fulani walipewa makawash, vijana wa group fulani juu already maendeleo ishakam, amekuwa akiwapea mboka wajenge rodi, amekuwa akiwapea mboka wafanye like wadu the most, unanielewa? But the most important part ya kiongozi kusaidia mbogi na history ya goons inakuwaga ni hapa sahi juu anajua this is the only time kiongozi atawahitaji na wao watahitaji on a very large scale level. But kiongozi akichapa job, empowerment, hii ndio inakujanga kusaidia mbogi. Anajenga soko, wamama wanaingia kwa soko, anajenga ma stage zinakaa safi, like mtaa inakuwa ni safi.
Na kiongozi wenyu amejenga kweli?
Wetu kwa campaign mode. So hata tuko idhaa yake sasa tunataka tuweke mte mwingine wanze.
Kiongozi wenyu ni nani? Kanyari.
Kanyari manze, ya Kanyari haiwezi. Kanyari kama anataka hii kiti for real, that is the wrong way of attracting favor in politics on your side, especially from his kind of background. Tunaona
Tu nasema sasa kwa wanacheza zile ni za msee.
kuna vitu mingi sana angekuwa na do.
Za msee wa kanisa.
Unacheki kama saa hii ndo win trust ya wase, unacheki politics na emotion zinaendaga hand in hand. Unaona, like zinakuwaga tu hapo. So saa hii kama Kanyari angekuwa msee smart sana, after hiyo ngori yake ya mama, angechukua hiyo watoi wake na our raise bila mambo mob. Yes, apusha.
Sasa si ule mzee mwingine naye alikataa nao.
But so unaona His way of doing it is too rowdy. Negotiations hazifai kuhappen kwa social media. Nafaa kuhappen hapo back.
Sasa nayo mimi nitasema hiyo social media nayo ni act. Sasa kila msee ana act, wewe tu ndio act.
Haina shida, kuact nayo si shida. Juu movie ni yako, script ni yako.
Yeah.
Unaona? But in the end of the day, hii movie ndio iact kuwe movie safi. Eh? Lazima kuna zile parts. Wewe ni msee mbaya, but wasi wasikumbuke wewe ni msee mbaya.
Lakini wase wanataka hii yenye wanaonyeshwa.
Nani? Unadhani wase watampe kura juu ati hizo upuzi zake?
Audience. Na hiyo audience akanao sasa anatoa wapi?
Audience gani? Wase, hata nikwambie kitu moja na siasa inakuwaga very funny. Watu wanaanza kuhype kugain from you. So kuna wase wanatumia hiyo opportunity kuhype Kanyari, kugain advances from him. So kuna msee anaona, saa hii ndio time yangu ya kujijenga. Saa hii ndio time yangu ya kuweza kushikana na msee mwenye Then ikifika saa ya kura,
Kina Kina Naipei sasa.
Sitataja majina, sitataja majina. But nasema in the long run utapata ule mwenye alikuja akauza idea ama ideology ama sera yenye inaambatana na maendeleo ya hiyo area ndio hiyo penya. Juu utanipepeng na hatujaunda rodi, nitapitia wapi? Utanipepeng, hakuna stima kwa rodi, niibiwe, nirudi tena kukuomba.
Sasa ndio msee alikuwa anauliza venye Ruto anaitanga ni wasee status, anaenda anawapea kama anaenda na kupea hiyo nini ya kaosh. Kama ni msee wa kinyozi unajenga vitu sijui za kunyoa. Sasa mzee anauliza asha kujenga hizo na makastoma ni wale wale. Hawana do. Mi nimeongeza biz lakini hakuna wase wa kunipromote. So mi niko na biashara kubwa yenye
Haina watu.
Haina watu.
Ha, kitu ya kwanza ndio ujue there is a way of doing things, eh? So unapata on my end president hafai kuwa anapeana senke na mashine za kunyoa.
Kwanza hiyo do anatoa wapi?
Unaona? Kwanza tuanze tu hapo. President on the level of leadership, eh? President hafai kuwa anaita na State House peana peg.
Peana pikipiki.
Sawa. So tuanze tu hapo. So there is already a disconnect with how the government relates na the people ama the chain of command is working.
Na ile kazi anafaa kuwa anafanya.
So kwanza tukianza tu hapo, hapo ndio ngori inaanzia. So it doesn't really matter who is president, but ile vile how una run hiyo presidency ndio ina matter. So unapata hiyo kuwa hapo at the top na bado ufanye zile vitu MCA anafaa kuwa anafanya, hiyo ndio inafanya wasee wana lose touch na wewe, juu unafaa kuwa unafanya grand things, end corruption.
Sasa mimi nilikuwa naambia aje msee, una venye nani amekelea matatu mtoi wake, hiyo ni ufala.
Na Kweli from a point of intelligence it is very dumb kuwekelea hustle kai. Unaona?
Ukiwa mtu wako akiwa head of state.
Juu Juu kuna advantages angetake zenye angehave kumove, si probably kujiintroduce kwa game, alihave kujiintroduce hivyo na manyanga, but ana feel
Ungefaa kumjua.
Hata si lazima by the way, but juu Juu ao wanataka kujulikana.
Si uko na do.
Hiyo ndio unafaa uangalie kila presidency na vile ina behave. Unaona? Kenyatta hawakuwa na any rush na kutaka kujulikana juu alikuwa anajua already jina yao na wauze. Unaona? Same thing to the Mois. Kibakis, hata ungejua watoto wa Kibaki isipokuwa ni yeye like kuprofiliwa Kibaki ni nani. Unaona? So ina depend na vile pia wewe umeraise mbogi yako na vile mmeraise mmefika hapo to the top. So wale wanafeel ni lazima wajulikane and eternity wanajua eternity yao ya kujulikana si long lasting kama ya Kenyatta's. Niko sure ni sawa Ruto amekuwa president, but jina yake kuishi kuongelelewa kwa on the books of great presidents ina determine na zile vitu atakuwa amefanya in his time as a president.
Sema wajenge Talanta.
Amejenga Talanta, amefanya housing.
Itadepend na vile wasee wataona hizi project zenye amejenga. Unaona? Si ati ni lazima iko ni opinion yangu yenye ati iko hivi na wewe vile unaona msee ni mgreat ni na kenye amefanya, si ndio? Wasee wana Kibaki ni mgreat juu alileta free education. Like kuna zile vitu Kibaki alido zenye aliweza. Uhuru alijenga road, alifanya infrastructure ikakuwa big deal in Kenya. Ruto anajenga manyumba na mastadium. So kila mtu anakuja na vako yake. Shida hawa watu wengi ni ati ukiingia kwa game, kwa hii game ukiingia, hufai kuingia kimandazi. Alafu unaingia with, yani with ease. Na mara moja haifagi kuwa ni mtoi, inafaga kuwa ni huyo anaitangwa nani? First lady. Kuna vile Uhuru hiyo marathon ya nani ilimuuzia sera. Saa kuna mangori but marathon na Linda Mama inasafisha akili za wasee. Not kenye wamefanya but hiyo wacha tu tusamehe kwa sasa. Juu sasa tushakupea kazi umeshindwa kufanya kazi umeona uibe. What's the worst that could happen? Acha tusupport kenye ni mzuri unajua unafaa.
Umepewa, kazi ni kuiba tu.
Kazi kuiba sasa utasemaje sasa ni budget 2 billion per day na wewe ndio president. So kama unataka kuend vitu kama corruption nini nini, you have to be very strict about it. You have to actually not befriend anybody to impress anybody. Unaona? It's not about friendships, it's not about Kenya to the past. It's about your present na future una build for that country. Si Kenya pekee, ni nchi mob zenye zinakapitia na corruption. So
Kwa hivyo Judge Ruto ni nini anafanya? Ni wash wash.
Sitataka kutaja kitu yenye sija follow up on, but Kenya na mimi najua ni there are many ways to get into the game and not in a rowdy way, in a very smart way. Juu kuna department zenye zinahitaji usaidizi zenye yeye kama son of a president angezinyorosha.
Angezipiga fiti.
So it's all about how you see things. But for me, I wouldn't like to comment much. Next episode tunataka tupige hapo mambo ya Arsenal, tukinyorosha tukijua rada ni gani. Na World Cup manze, au sio? Hii ilikuwa tu ya siasa kafupi.
Acha hizo. Wewe kitu ishafika 20 minutes.
Sasa si bado kuna Rayo na Rayo na Fakam.
Si atacheza episode ingine, episode na ni mingi.
Atacheza ingine, sasa amefika. Nimesikia amefika.
Ako?
Ako hapa chini.
Ah.